Yesu asifiwe sana. Ndio maana nakwambia kuweni makini, na tukio moja leo linaweza likakosti maisha yako yote. Ile njaa ya siku moja ilimharibia maisha ya Esau kwa sababu tu ya njaa. Akaona uzaliwa kwanza kitu gani? Akaachia, kamwambia mimi hiyo haki chukua wewe. Lakini ulimkosi Esau hata siku ya babake kubariki, ile baraka badala ya kwenda kwake ikaenda kwa Yakobo, maana tayari ndiye aliyekuwa ana haki ya uzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kama naeleweka. Yaani haikuwa bahati mbaya. Haikuwa bahati mbaya ile tukio, kwa sababu tayari Esau aliuza haki mapema. Kwa hiyo leo anavuna alichokipanda mwanzo. Kwa makini wakati wa shida, huwa unasema nini? Huwa unafanya nini? Wakati una uhitaji, huwa unatenda kitu gani? Ukiwa makini sana, unaweza ukapanda mbegu ambayo itakuja kukugharimu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Esau leo anaangalia kwa sababu ya njaa ya miaka mingapi iliyopita inakuja kumkosti leo bila kujua. Lakini twende kwenye sura ya 29 kitabu kidogo cha Mwanzo kuanzia mstari wa 18 pale. Sura ya 29 kuanzia mstari wa 18 mpaka mstari wa 27. Biblia inasema kwamba Yakobo akampenda Raheli akasema, nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli binti yako mdogo. Labani akasema, afadhali nikupe wewe kuliko mtu mwingine, kaa kwangu. Yakobo akatumika miaka 7 kwa kumpata Raheli, ikawa machoni pake kama siku chache tu, kwa vile alivyompenda. Yakobo akamwambia Labani, nipe mke wangu, maana siku zangu zimetimia, niingie kwake. Labani akakusanya watu wote wa mahali pale, akafanya karamu. Ikawa wakati wa jioni, akamtwaa Lea binti yake, akamletea Yakobo, naye akaingia kwake. Labani akampa Lea mjakazi wake Zilpa awe mjakazi wake. Ikawa kulipokuwa asubuhi, kumbe ni Lea. Akamwambia Labani, nini hili ulionitendea? Sikukutumikia kwa Raheli? Mbona umenidanganya? Labani akasema, havitendeki hivi kwetu kumtoa mdogo kabla ya mkubwa. Timiza siku zake 7, nasi tutakupa huyu naye kwa utumishi utakaonitumikia miaka 7 mingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia hivi, Mungu afanye nini? Mungu hazihakiwi. Yesu alidanganya kweli baba yake, wakati wa kuvuna na yeye hapo ukafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye anakwenda kutumika, amempenda binti, kakuta mabinti wawili, kubwa na mdogo. Mdogo yeye ni mrembo, sura inasema kwamba alikuwa ni mzuri wa sura, alafu pia na umbo. Sura iko vizuri na ita reception imekaa sawa, umbo ndio usiseme, figa imekaa mahali pake. Mungu alitulia kwenye uumbaji, si ndio vijana wanasema kwamba Mungu hakuwa na mapepe. Yakobo alipoangalia akasema yes, hapa nimefika sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisoma kwa sifa za dada mtu, unaweza kwamba alikuwa na macho ya chongo, yani alikuwa macho hayaeleweki eleweki, yana makengeza, sio yana nini. Yakobo akaangalia, hapa hapana, nisitauza sura. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akajiweka pale kwa mdogo. Baba akampa kazi tu, nitumikie miaka 7. Miaka 7 ikifika nakupa huyu mtoto. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba ile miaka 7 kwa Yakobo ilikuwa kama ni siku moja, kwa sababu alimpenda Raheli mtoto mzuri. Bwana asifiwe sana. Lakini ulipofika sasa leo na kwenda kupokea Raheli, na ilikuwa ni usiku, wakapewa Raheli, sio ndoto kama gani kwamba unapelekewa mtu huko ndani amefungwa sielewi, lakini akapewa. Kufika kule ndani wamelala mpaka asubuhi, anaamka asubuhi, sio Raheli, ni Lea. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba mkwe, mjomba, ni mjomba wake, bwana nifanyia hivi. Tulia kijana, haya mambo kwetu hayako hivi. Anaanza mkubwa ndio mdogo. Kwa hiyo kama unataka mdogo, basi tumika miaka mingine 7, halafu ndio upate huyo mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akatumika miaka mingine 7, ndiye akaja kuvuna alichokipata. Lakini tendo hili yalikuwa ni mavuno, maana yeye alidanganya, alilaghai, na yeye alikwenda kulaghaiwa vile vile. Bwana Yesu.
Asifiwe sana. Japokuwa ilipita miaka mingi, zaidi ya miaka kadhaa hapo, kwa sababu miaka 7 ya Lea, miaka 7 sijui ya Raheli, na maana sijui alikaa karibia miaka 20 alishafanya tendo, unaweza kufikiria hata Mungu amesahau, lakini leo linakukuta lile lile ulilofanya wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukafanya ubaya, ukafanya kitu, ukahisi miaka imepita, lakini nikwambie ndugu yangu ya kwamba Mungu asahau. Mimi nasahau, lakini kwa Mungu asahau. Ulimwengu leo una rekodi, ulimwengu leo una wema. Wakati wa kuvuna ukifika utavuna. Hivi tulivyo leo ni matokeo ndio tutakavyokuwa kesho. Hivi tulivyo leo ni matokeo ya jana, na tulivyo leo hivyo kesho itakapokuwa tutavuna. Kwa hiyo matendo yetu ya leo tutayavuna kesho, na hivi tulivyo leo ni matunda ya jana. Hauwezi kuwa tofauti na matendo yako, hauwezi kuwa tofauti na mwenendo wako, hauwezi kuwa tofauti na mbegu uliyoipanda. Kwa hiyo lazima uwe makini kama unataka kufika mahali fulani kesho. Hebu andaa mbegu unayoitaka. Hivi sio wewe unataka kuaje? Andaa leo, panda leo, wekeza leo, ili kesho uvune kile unachokitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Andaa mbegu njema leo ili uje kuvuna mema kesho. Andaa mbegu bora leo ili uje kuvuna ubora kesho. Leo panda mbegu ambayo itampendeza Mungu ili kesho wakati wa kuvuna ukifika uweze kupokea kwa wakati wake. Haijalishi uko wapi, lakini ukipanda mbegu ya wema itakufuata. Ilimfuata Yusufu gerezani. Alikuwa gerezani kule, lakini ile mbegu ilimfuata kwa sababu hakuwahi kutenda mabaya, kwa sababu hajawahi kutenda ubaya. Kwa hiyo ulipofika wakati wako wa kuvuna, walifuata wenyewe, ile mbegu iliota yenyewe, ilichipuka yenyewe. Mungu haziakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Chochote ukitenda leo, kesho utakivuna. Unayopokea leo, unayopata leo ni mavuno ya ni mapando ya jana, ni mbegu iliyopandwa jana, leo unaivuna. Lazima tuangalie mwenendo wa maisha yetu, lazima tuangalie tabia zetu, lazima tuangalie matendo yetu tunayotenda kwa watu. Je, yanapendeza? Je, yanakufurahisha wewe? Je, unaona ni mazuri? Ungetendewa wewe, je, ungefurahi? Biblia inasema kwamba kila ambacho mnataka mtendewe, tendeni wengine, na kile msichotaka kutendewa msiwatendee wengine. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tupande mbegu zile ambazo tunazitaka, tupande mbegu zile ambazo tunaona zikistawi, hata kesho nikija kuvuna nitavuna vizuri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tusijisahau, tusifikiri Mungu kazeeka, tusifikiri Mungu amesahau, tusifikirie Mungu hayupo, tusifikiri kwamba Mungu amebadilika, kwamba Mungu amestaafu, huyu ni Mungu mwingine. Hapana, Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Usije ukanung'unika ukawa la bahati mbaya. Lakini nataka nikwambie, mengi ni matokeo ya maisha yetu. Hivi tulivyo sisi ni matokeo ya maisha yetu wenyewe, ni matokeo ya matendo yetu wenyewe. Hivi ulivyo wewe leo ni matokeo ya maisha yako wewe mwenyewe ya mwanzo. Na unavyoishi leo, unayotenda leo, ni mbegu unaipanda kwa ajili ya maisha yako ya kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili yako mwenyewe, kwa ajili ya watoto wako na kwa ajili ya wajukuu wako. Ibrahimu alipanda mbegu akavuna Isaka na Yakobo. Bwana asifiwe sana. Isaka na Yakobo wote wakatembea kwenye baraka za baba yao au babu yao, mpaka watoto wa Yakobo na kizazi chake wakatembea kwenye uzao, kwenye baraka, mtiririko wa baraka za Ibrahimu, kwa sababu kuna mbegu Ibrahimu aliwahi kuipanda. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wewe unaweza kuwatesa wanao kwa sababu ya mwenendo wako, kwa sababu ya tabia zako. Au unaweza ukafanya wanao wakabarikiwa kwa sababu ya matendo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mbegu unayopanda leo inaweza ikavuna kizazi cha tatu mpaka cha nne cha uzao wako. Kwa hiyo lazima uwe makini, lazima uangalie maneno Sana. Mwenendo unaokwenda nao utaleta matokeo gani? Unapanda mbegu gani kwa watoto wako? Unawapandia mbegu gani? Ile mbegu uliyopanda kwa watoto wako kulea, kesho wataivuna au utaivuna wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mbegu unayopanda kesho utaivuna. Lazima tuwe makini, lazima tuangalie, tusijisahau wala tusijisaulishe. Usifanye jambo lolote baya kwa sababu ya njaa ya siku moja litakugharimu. Kwa makini, kwa makini. Ndio Biblia inasema kwamba iweni waaminifu hata kufa, hata kufa. Kuwa mwaminifu, bora kufa, lakini usivunje uaminifu wako mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bora kufa, lakini uaminifu wako usivunjike mbele za Mungu. Simama imara, kaa imara, endelea kuamini Mungu, endelea kuangalia Mungu. Kuna malipo juu ya kila tendo, juu ya kila neno, juu ya chochote kile unachokifanya leo. Kuna wakati wa kuvuna. Esau alivuna, Yakobo naye alivuna, Daudi na yeye alivuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi na yeye kwa matendo aliyotenda kwa mke wa Uria, kwa Uria, yeye alivuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tutambue, tuelewe chochote tunachokifanya uko wakati wa kuvuna, uko wakati wa kupokea, uko wakati wa kurudishiwa matendo ya mavuno ya matendo yetu, na tunarudishiwa zawadi hata kama tumepanda sirini, hata kama ulipopanda sisi hatukuwepo, lakini wakuvuna tutaona, tutajua, tutatambua. Kwa hiyo tusimame imara, tuishi kwa uaminifu, tumpende Mungu, wapende ndugu zetu, wapende jirani zetu, wapende watu wa Mungu, tujitoe kwa Mungu kwa uaminifu, tusije tukavuna yaliyo mabaya, maana yote yanayotendeka katika ulimwengu wa mwili wa siri yatadhihirika siku moja hadharani, wote wataonekana mbele za Mungu. Hakuna kitakacho.